Naomba nisichume dhambi. Mwaka jana ilikuwa ni msimu mzuri pia kwa Yanga, wala walifika robo finali, na ndio maana waliweza kupiga kelele kwa kuamini kwamba hata lile goli ambalo lilikataliwa la Aziz Ki pia lilikuwa ni goli. Walimmisi Aucho, walimmisi Pacome, Yao Kouassi Attohoula na wengineo. Kwa ongezeko la Clatous Chota Chama, manake option mwalimu amezipata za kutosha. Kama Aziz Ki, amini kama Pacome atakuwa na fitness nzuri, wamempa sasa mapumziko ya kutosha kumletea watu wa kumsaidia Aucho, manake kuna baadhi ya michezo atakuwa anapumzika. Duke Abuya, option za kutosha. Max Nzengeli kashaendelea kuzoeana na wenzie kwa sababu alikuwa ni mpya naye kama Pacome. Yao Kouassi Attohoula kashazoea Yanga, washazoeana na Diarra kwa sababu wings hawa ma wing back hawa ndo watu muhimu sana kwa goalkeeper kipindi ambacho mpira unaanza kutoka nyuma, wa kulia na wa kushoto. Boka tunafahamu umahiri wake kwenye michuano hii, tunafahamu mchezaji mkubwa Afrika. Robo finali lazima kama wataendeleza ubora wao na kutulia, lazima kama watatulia. Kufika nusu finali itategemeana na nani wanayekutana naye. That's it.
Mpaka sasa watu wamekula goli 10. Wanasema huenda ile timu ilikuwa mbovu. Ni kweli au ni umahiri wa
Tulikuwa tuna kawaida wa kuwafunga timu za Burundi na Rwanda kirahisi hivyo? So walikuwa wanatunyanyasa hapa kina APR, kina Rayon Sports, huko Uganda huko kina Vita, Kenya. So walikuwa wanatusumbua kila siku. Kina Gor Mahia hapa alikuja kutuwakilisha dhidi ya Everton. Tumekuwa Tanzania, soka limekuwa, sio kwamba zile timu ni mbovu. Tanzania tumeongezeka kiwango, si ndio? Sisi timu zilikuwa zinatufunga kila siku. Kwa ni kwamba Yanga imeboresheka. Leo hii Yanga au na Simba na Azam inaweza kuchukua mchezaji Afrika Magharibi ambaye hajachoka, yuko kwenye prime MVP, unaenda unamchukua, wakati yule ndoto zake ni kwenda wapi? Europe. Lakini watu wanawaleta hapa, maanake sisi tumekuwa. So ni improvement tu, sio kwamba ni jambo la kwamba timu zile ni mbovu. No, timu zile zile. Kwani APR sio imeondoa Azam? Ukiangalia kikosi cha Azam na APR, nani kafanya vizuri sajili zake? Nani ana thamani? Lakini kaondolewa, hajaondolewa. Wana ubora kama kawaida hizo timu za Afrika Mashariki zingine. Issue ni kwamba tu umetumia vipi approach yako ya mchezo. Kama tumeona hata Yanga jinsi ambavyo walivyomnyatia Azam kwenye fainali ya Ngao ya Jamii, umeenda na 3-5-2 umebomoka vizuri, toto umetumia mashimo, wamekuadabisha, mpigwa mtungi, wazungu wanaonana. Yeah, vitu kama hivyo.
huenda wanachokifanya Yanga ikawa inatengeneza labda namna ya kuogopa hapa Afrika kwa namna kichapo wanachokitoa.
Kuogopa uongo, kwa sababu Afrika kuna timu ambazo majiant wanajulikana hata ambao wasipokuwa na form, lakini klasi yao iko pale. Wanataka kuwa wakubwa, wanataka kuwa wakubwa. Kinachotakiwa pale ni mwendelezo na kutunza zile mali ulizonazo, kama hivyo walivyoweza kuwabakisha kina Diarra, kina Aziz Ki. Ni hatua mojawapo sasa kwamba Yanga wanapoelekea wanataka kuwa timu kubwa, lakini bado kuogopewa, yes, lazima wazungumzike. Umeiheshimu Mamelodi Sundowns kwa dakika 180, yani michezo hii miwili, alafu still wewe ndio ulistahili kushinda kama lile goli lingekubaliwa kama kwa mujibu wa rais wa CAF ambaye pia alishakuwa rais wa Mamelodi Sundowns Motsepe, si ndio? Niko sahihi? Sasa kama Motsepe mwenyewe alisema alidhani lile ni goli, na leo hii umeenda kujiandaa na kuongeza nguvu na unaenda kupambana na hao watu ambao wamebomoka kuanzia kocha na nyota wao wengine wameondoka. Kama hawajaleta watu mahiri wanaweza kuziba mashimo, maana yake unaweza kumfunga. Yes, they are good.
Chama ni yule yule ambaye aliko Simba au kuna vitu vimepungua au vinazidi kuongezeka?
Yanga ni bora kuliko Simba kwa miaka mitatu iliyopita. Chama alikuwa Simba, alikuwa akiisaidia Simba zaidi kuliko mtu mwingine, mchango wake ulikuwa ni mkubwa. Sawa, wapo walikuwa na step up kama kina Saido, kina Kibu kwenye game baadhi baadhi au misimu, lakini Chama amekuwa na mwendelezo, sio tu ubora kwenye ligi, I mean wa Simba. Chama amekuwa bora hata kwenye ligi yetu kwa muda mrefu, sawa eh? Huwezi kuzungumza kikosi cha msimu Chama akaachwa kwa ubora wake na mwendelezo wake. Ameenda kwenye kikosi cha timu bora kwa miaka mitatu mfululizo hapa Bongo, timu ambayo imeingia top 10 ya timu bora Afrika 2023, sawa, tunakumbuka eh? Imetoa na kocha bora ambaye alikuwa ni Nabi eh? Ilitoa kipa bora top 3 ambaye alikuwa ni Diarra eh? Si ndio? Ikatoa top striker wa kombe la shirikisho ambaye ni Fiston Kalala Mayele, si ndivyo? Namba za Chama alibaki na timu mbovu, lakini ziliendelea kuongezeka pakiwa CAF, si ndio? Ameenda kwenye timu bora, ameendelea kujiimarisha, tunamuona mazoezi yake binafsi, tunamuona Mazoezi yake ya timu, tunaona mchango wake moja kwa moja kwenye timu. Yanga walikuwa wanahitaji ingizo lake, yes, kwa sababu kulikuwa kunahitajika utulivu wa ziada eneo la ushambuliaji iwapo kuna baadhi ya watu mipango imekwama. Yanga ina wachezaji wengi wana mfumo wa kulingana lingana, watu wa kudrive sana. Mtu mwenye utulivu kidogo kama Aziz Ki na Chama walikuwa hawana. Umeelewa? Ameongezeka. Kwangu mimi Yanga wamenufaika zaidi na Chama kuliko Chama atavonufaika na Yanga. Yanga wamenufaika zaidi na Chama kuliko Chama atavonufaika na Yanga, kwa sababu Chama anachohitaji ni kuendelea tu kutunza ubora wake na ameenda kwenye klabu bora, kwa win-win situation. Lakini Yanga wamepata zaidi mtu. Yes.
Anasema aanzi kikosi kwenye first 11 aanzishwe.
Juzi alivyoanza assist 4 chuma 1. Kwa tuongee nini hapa?
Naona hapo wale
Alafu amemweka nje MVP wa ligi, kiungo bora wa ligi, mfungaji bora wa ligi. Uogopi? Unaona kauli yao sasa mpaka imenitoka rafiki yangu.
Bwana, just in case kabla tujamaliza tuzungumzie kuhusu swala la Engineer Hersi kile anachokifanya katika klabu ya Yanga. Namna ambavyo juzi ametoa kauli akasema kwamba yeye pale alipwi mshahara anajitolea. Hii kama wewe mchambuzi umeipokea?
Hersi aliingiaje Yanga? Aliingia kupitia mgongo wa GSM. GSM ni wawekezaji kwenye klabu ya Yanga. Kwa moja kati ya bidhaa ambazo GSM wanafanya nazo kazi, Yanga ni mojawapo, kama ilivyo na brand zingine huko nje kama Anta na wengineo. So bado ni mwajiriwa wa wewe unahisi Yanga wanaweza kumlipa mshahara Engineer Hersi ukamtosheleza kuishi maisha anayoishi na familia yake na ufahari wake? Hapana, ni mwajiriwa wa GSM, na kwa sababu GSM inafanya kazi na Yanga, kwa wanajua wana benefit vipi. Kwa sababu lengo ni yule ni bwana mipango wa GSM. Moja kati ya mipango ambayo aliingiza GSM ni Yanga kuendelea kukuza brand yao, kuendelea kufanya biashara na nembo yao. Biashara ya GSM imekuwa haijakuwa? Hawajaitumia bango vizuri la Yanga. Yanga haijanufaika na GSM. Sasa kwa nini GSM asimuongezee mshahara? Kwa sababu mpango alioleta ndani ya kampuni ni mkubwa. So atafanya nao kazi vizuri na ataendelea kunufaika na Yanga atanufaika pia kupitia yeye. Ndio maana alisema, kama umeona interview yake, alisema waendelee Yanga kumuomba Mungu GSM aendelee kubakia Yanga, kwa sababu asipobakia inamlazimu na yeye aendelee kazi zake zingine za GSM.
Haji Manara kutowekwa katika kuwa afisa habari wa pale Young Africans, kuna kitu kinapungua?
Hapana, alishafanya ya kutosha. Hao tunawaona wote, sisi wote wanaotuona, Haji Manara ametuachia vitu vingi sana kwenye soka letu hapa Tanzania. Ukiachana na uafisa habari tu. Vitu vingi sana, confidence, jinsi ya kulizungumza soka, ametwist baadhi ya vitu, yes, yani hata ukienda kwenye kipaza unajua unaongelea nini, yani fact. Tulikuwa tuna tabia ya uoga uoga, amekuwa na confidence hiyo tunamuona hata wakina Ahmed Ali, kina Ali Kamwe na wengineo wote unaona kina Chukuchuku. Hizi confidence na kuweza kuzungumza maneno haya ya kuchekesha kidogo na nini, kujaza hizo chumvi, yote hiyo ni Haji Manara. Ameacha ana legacy yake ameweka pale, tuendelee kumheshimu. Wakimpa jukumu lingine zaidi, kwa sababu Yanga inabidi ikue sasa kwenye fan base kibiashara. Mimi naamini ni mtu sahihi sana kwenye market, kwa sababu ana propaganda ya market nzuri tu ambayo anaweza akatoa kauli yake fulani hivi afu ukaingia kwenye gharama ya kuigharamia brand ambayo unaitaka kuitumikia. Yes. Mimi nadhani tumpe heshima yake. Kutokuwa afisa habari mimi nadhani kwake ni kitu kidogo sana kwa sasa.
Watu wasema amevunjiwa heshima.
Ipi amehudumu Simba na Yanga, nani anaweza kufanya hilo? Rekodi hiyo nani anaweza kaifanya wewe? Uhudumu Simba uiweke kuwa kubwa, uije Yanga uifanye Yanga kuwa kubwa huko mitandaoni. Nani anaweza kalifanya hilo? Kusanya wale wawili wote hawezi kumfikia yeye. Hawa wanapitia upepo wake tu bro.
Anasema basi engineer asingetaja.
Kwa nini tunamzungumza hapa? Kwa sababu ni mkubwa. Mbona tumzungumzi hapa mwanangu Nugaz? Mbona tumzungumzii Nugaz? Mbona tumzungumzii Israeli nani yule alikujaga akashika Simba kwa muda fulani hapa. Mkubwa yule
Kwa hiyo tuseme ni mkubwa na kwamba na nafasi aliyopewa haina shida.
kabisa. Hiyo funny engagement. Kitengo hicho kama kweli akipewa, kama kweli. Hiyo kubwa sana kwa sababu hiyo ni soko hiyo, masoko hayo. Hiyo ndo pesa yenyewe ilipo. Yaani GSM amefata ile brandi bila kuwa na watu, fan base ile kutokuwa kubwa, GSM anaanguka. Kwa hiyo GSM anahitaji watu wengi, yani Yanga iwe kwenye mfumo mzuri wa kuweza baadaye kujiendesha yenyewe. Ndio malengo ya Engineer Hersi kama rais wa club na bodi yake nzima, kina Arafati na wengineo wote wanaosaidizana naye. So kwangu mimi hiyo ni eneo kubwa sana, amekuwa.
Just in case, hebu waweke sawa kwanza wanaosema kwamba uwekezaji wa engineer na wa GSM katika vilabu 7 eti vinatengeneza matokeo. Hii ni kweli inawezekana ikatengeneza matokeo?
Jana nilizungumza hilo, naomba nilirudie kwa mara ya mwisho. Tufanye wale zile klabu hawajawekeza. Na tufanye ukiwekeza labda tufanye labda kwa mwaka labda shilingi ngapi labda mkataba. Tuchukulie mfano. Kama shilingi ngapi labda?
Kwa mwaka nyingi tu.
Kama milioni 500 labda.
Sio 500.
Alafu siku akiwa anataka kucheza nao hujawekeza ni sana ionga milioni 50 mara mbili mechi mbili si milioni 100, kwa amekula hasara amekula faida hapo.
Sasa
Kwa akiwekeza na akichukua tu mechi alama zake 6, ipi kala faida? Akitoa milioni 100 kwa kila msimu kuchukua mechi zake mbili home and away, au awekeze 500 msimu mzima, ipi kala hela? Yaani wapi kapata faida? Si bora atoe 100 tu, atoe rushwa. Hizo ni story tu brother. Akitaka kutoa rushwa wala asingeziwekeza. Ungesubiri mechi na wao home and away, unatoa 100 hii hapa bwana, hii home and away milioni 100. Mechi zangu hizi mbili dakika 180. Zingekuwa na dhiki kwa sababu sijawekeza, zingebaki na dhiki. Tunahitaji timu zetu zipate wawekezaji zaidi. Kama wewe unaona ni mwekezaji na unaona GSM anawekeza vibaya, nenda ka top up. Nenda ka top up. Kama anaweka milioni 500, wewe kawaambie bwana mvue ni terminate huo mkataba na wewe jamaa. Mimi naweka 700 Watakataa hiyo klabu?
maana zipo nyingi.
Tuache story. Klabu wengi tunaoongea hivyo ni mashabiki wa Simba. Katika sajili za ndani tu Lawi una utata, Awesu utata, Kibu Dennis tumeona alivyosumbuana nao, bado Kagoma, mambo mengi. Tuache story, tufanye kazi, kila mtu afanye kazi kwa weledi, uadilifu, na kama kweli kuna ishu ya vichembechembe vya rushwa, bodi ya ligi, mwenye mamlaka, serikali, TAKUKURU waingilie kati, wachunguze, ikatishwe hilo jambo, mwenye kuhukumiwa ahukumiwe. Rushwa sio nzuri michezoni na kwenye pahala kwingine kokote. Mimi si support, lakini siamini kwamba eti inawapa alama Yanga. Wewe ambaye hujawekezwa na Yanga unaweza kumzuia Yanga? Umempa chuma 7 na alama 6. Nitakuleta story za nini? Kakuvua ubingwa wake wa ngao, kakupiga nusu finali, kamkamata Azam tia 4. Hao wote nao wamewekeza GSM. Tunaulizana wamewekeza GSM.
Hawajawekeza.
Sasa au Vitalo waliotiwa 10 wamewekeza GSM. Tusichoshane bwana. Alafu tuache kupiga piga kelele kwenye mitandao huko, mnachambua kelele, mnapiga kelele. Watu wengine msiwaoji, wanatugombeza, toka tusikie, ongea logic tusikie. Tusipige pige kelele, tunahitaji tusikie watu waongee soka. Yeah.
Na mtazamaji, unaweza kuweka komenti yako hapo namna ambavyo umesikia. Na kufikia hapo nikushukuru sana.
E bana, ubarikiwe sana Matole TV na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na imani ya wewe. Uendelee kutafuta content zenye ubora, watu maudhui haya wa yale, wasikilize, wajifunze, wataarifike, wahabarike na waweze na wao kuwa walimu kwa wengine. Lengo ni kupenda michezo na kuitoa hapa ilipo tusogee pahala pengine.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.